Unavyojua barabara hii iko chini ya mkandarasi inajengwa kutoka Tanga mpaka Pangani kilomita 50. Kwa hiyo sisi ombi letu kwa serikali na hususan kwa waziri ndugu yangu Innocent Bashungwa ni kuhakikisha kumsukuma mkandarasi ili barabara hii sasa iweze kujengwa kwa haraka, iweze kukamilika kwa sababu imekuwa ni kero kubwa. Kama mnavyoona wananchi wanapata shida, kwa barabara imejaa maji, wagonjwa kusafirisha, lakini pia kupeleka bidhaa kutoka Tanga vijijini kupeleka mjini. Kwa sisi tumuombe waziri wa ujenzi ndugu yangu Innocent Bashungwa amsukume mkandarasi ili barabara hii ikamilike kwa wakati. Lakini kwa ujumla mimi na mstahiki meya wa jiji la Tanga pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga tumefanya ziara ya kukagua athari za mvua katika maeneo mbalimbali ya jiji la Tanga. Tumetembelea kata ya Magaoni, tumetembelea kata ya Nguvumali na tumetembelea kata hii ya Tanga Sisi. Tunatoa pole kwa wananchi kwa kadhia hii ambao wameipata, lakini kubwa sisi wajibu wetu ni kuhakikisha hatuwezi kuzuia mvua, lakini angalau pale mvua inavyonyesha basi kuwe na miundombinu mizuri ya kupitisha maji na kuyapeleka baharini, na hiyo ndio wajibu ambao chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan tutahakikisha fedha zinakuja kupitia jiji, lakini kupitia TARURA ili tuweze kujenga miundombinu ya barabara hususan mifereji kwa ajili ya kupeleka maji, kuyaondoa katika majumba ya watu wa mitaani na kuyapeleka katika bahari. Lakini kipekee tuwashukuru wananchi. Tumeona wananchi wamejitokeza katika maeneo mbalimbali wakichimba mifereji. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli tunalipongeza na tunawashukuru sana kwa kujitoa. Asanteni sana.
Kwa kweli changamoto hizi za mvua tunajua ni changamoto za ulimwengu na sio changamoto za Tanzania wala sio changamoto za mkoa wa Tanga, lakini wananchi tukishirikiana na viongozi tuko pamoja, tumeona tumetengeneza utaratibu wa kuyaondoa haya maji kwa namna moja ama nyingine ili shughuli za kawaida za kila siku ziweze kufanyika. Lakini pia tumemshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa Jimbo la Tanga kwa kuacha shughuli nyingine za kitaifa kuja kuungana na wananchi wake, kwanza kuwafariji, lakini la pili kusaidiana na halmashauri ya jiji la Tanga kuona tunatatuaje changamoto hizi ili shughuli za wananchi za kawaida ziweze kuendelea.
Niwahakikishie kwamba sisi kama halmashauri ya jiji la Tanga tunahakikisha tunaacha wa engineer, na sisi bahati nzuri kamati ya fedha imeidhinisha fedha za kukabiliana na haya majanga. Kwa hiyo tutaacha maengineer watapiga estimation ambazo ni ndogo za kuhakikisha tunaondoa haya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie engineer wangu wa ujenzi anabaki, lakini afisa mipango miji anabaki, lakini pia na mtu wa mazingira wanabaki wote hapa. Watapiga estimation, mtakaa nao, mtaona njia sahihi ya kuweza kupitisha ya maji wakati tukisubiri njia kubwa. Mimi kama mkurugenzi nitalipa hizo gharama ambazo zitakuwa zinatokea kwa ajili ya kutengeneza hayo maji. Nakushukuru sana.